Siku ya Ijumaa asubuhi ya leo, mtazamaji wangu hali gani? Ninaamini ya kwamba Mungu amekuweka vema, Mungu amekubariki, Mungu amekulinda. Basi kwa asubuhi ya leo ninakuulizia tu ili ukaweze kukaribia katika runinga yako ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu. Maana mtumishi wake yuko hapa tayari kabisa, ambaye ni Evangelist Francis Mweu kutoka kanisa la ABC Kwa-kotoe, Pastorate ni ya Sultan, ambapo yuko hapa yani kutupakulia chakula ambacho ni cha kiroho na ni chakula ambacho Mwenyezi Mungu amemwandaa nacho ni kwa sababu yetu. Basi si ukaribie tu katika meza ili tukaweze na kupakuliwa hicho hicho ambacho ninaamini ya kwamba ukiweza na kukipokea utashiba kweli kweli, na baraka za Mwenyezi Mungu tutaweza yani na kuanza siku kama zimetuandama, kama hizo baraka tunaendelea na kuzishuhudia katika maisha yetu. Hivyo basi, karibu tubarikiwe pamoja.
Ndugu mpendwa mtazamaji, na kusalimia tena asubuhi ya leo. Ujambo mahali popote ulipo. Ninakukaribisha kwenye Manyunyu ya Baraka Ijumaa ya leo ambayo Bwana ametutunukia uhai tena. Nina furaha tele kupatana nawe mara tena mahali hapa. Ninakukaribisha kwa neno la siku ya leo ambalo tunalitoa katika kitabu cha Zaburi mlango wa 125 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, na nitasoma. Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Zayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inayozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotofu. Ee Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo, mbali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watendao maovu. Amani ikae na Israeli. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa majeshi, ni asante kwa sababu ya Ijumaa ya leo ambayo Baba umetubariki nayo. Tunasema ni asante kwa sababu ni wengi ambao walikuwa wanatamani sana kuona siku ya leo, mbali Mwenyezi Mungu hawakuweza kuiona, na sisi ukatutunukia uhai na uzima. Pokea sifa Mwenyezi Mungu na utukufu asubuhi ya leo. Tunakukaribisha Mwenyezi Mungu ukanene nasi asubuhi hii, wakati wa asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu, kupitia neno lako ambalo Baba tumelisoma. Tunaomba Baba ukaongee pamoja nasi, fungua masikio yetu ya roho ili tupate kusikia kutoka kwako, tupate kusikia mausia yako kupitia neno hili. Baba yetu tubariki, enda pamoja nasi mpaka tamati, tulishukuru jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kichwa chetu siku ya leo ni kumtumaini Bwana, kumtumaini Bwana Mungu wetu. Ninaposema kumtumaini Bwana, ninasema ya kwamba mambo huwa huenda ikawa si vile ambavyo umekusudia yawe, si vile ambavyo umepanga yawe, huenda yawe vingine, huenda yawe mengine, huenda mambo yakuwe mangumu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Na niyo nimeleta habari hii asubuhi ya leo ya kumtumainia Bwana, mambo yakiwa namna gani, mambo hata yakikulemea, unamtumaini tu Bwana Mungu wako, maana yeye utakaye mtumaini atakutia nguvu na atakusaidia. Mtumishi wa Mungu Daudi akiimba wimbo huu wa 125, Daudi mtumishi huu wa Mungu, huu ulikuwa wakati wana wa Israeli They were celebrating the exile return from captivity, mahali ambapo walikuwa wamerejea, walikuwa na furaha, ilikuwa sherehe. Na wakati kama huu wenye walikuwa wanafurahia ndio waliimba wimbo huo wa safari ya kupanda. Na huo wimbo ambao wanauimba, wanaimba wimbo wa kuweka tumaini letu kwa Bwana, kuweka tumaini letu kwa Bwana wakati wowote ule, maana ulikuwa wakati wa kufungwa na sasa wamefunguliwa na wamerudishwa. Ndiyo maana waliimba huo wimbo wa kutumaini Bwana Mungu. Nami nimekuletea hii habari kwako asubuhi hii ya leo, hata kabla haujatoka nyumbani kwako, nikwambie ya kwamba kuna haja ya kumtumaini Bwana Mungu wako. Biblia inasema katika mstari wa pili, kama milima inavyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana atakavyowazunguka watu wake. Ndiyo ninakuambia vile milima hata sasa inavyozunguka Yerusalemu, Bwana pia atawazunguka watu wake, mbali ni wale tu watakaomtumaini Bwana. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, ukimtumaini Bwana atakuzunguka. Ukimtumaini Bwana atazunguka familia yako. Ukimtumaini Bwana atalizunguka hiyo biashara yako. Ukimtumaini Bwana atazunguka maisha yako. Kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyowazunguka watu wake. Si siku moja, ni siku zote za maisha yako. Bwana atakuzunguka. Kile cha maana ni kumtumaini Bwana, hata maisha yakiwa magumu namna gani, hata maisha ukisikia ni kana kwamba yanakulemea, nataka nikuambie, mtumaini huyo Bwana Mungu wako, mtumaini huyo Bwana, atakusaidia, ataendelea na kukuzunguka. Kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyozunguka wale ambao watamtumainia. Ninakutia moyo asubuhi ya leo, ndugu yangu na dada yangu, ukiwa mahali ambapo unanitazama asubuhi ya leo, mtumaini Bwana na weka tumaini lako kwa Bwana. Ndiyo maisha yanaweza kugeuka, lakini nakuambia mtumaini Bwana. Maisha huenda ikuwa ngumu zaidi, lakini nakutia moyo na ninakuambia mtumaini Bwana Mungu wako, mtumaini Bwana, yeye atakusaidia. Mtumaini Bwana, atakuongoza na atakushika mkono katika jina la Yesu Kristo. Mungu yuko nawe pande zote. Usione kana kwamba Mungu huenda akuache. Mungu hawezi akakuachilia kwa adui wako wakupepete na wakutumie vile ambavyo wanataka. Mtumaini Bwana Mungu wako, atakuzunguka vile ambavyo Yerusalemu imezungukwa na milima, ndivyo Bwana atakaowazunguka wale ambao wanamtumaini Bwana. Mstari wa tatu unasema, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Bwana ni nani? Bwana hawezi akaacha fimbo ya udhalimu ikae kwenye fungu la wenye haki. Atazidi kukuzunguka, atazidi kukusaidia. Kile chako cha kufanya cha maana sana ni kumtumainia Bwana. Weka tumaini lako kwa Bwana, weka tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu. Atakusaidia, atakuongoza na atakuhifadhi, maana yeye ni Mungu wako. Mungu hawezi ruhusu jambo mbaya ikutokee. Mungu hawezi ruhusu mambo mazito ya kukutokea, na hata yakikutokea, Mungu atakuwa fungu lako, atakuwa pale akusaidie, atakuwa pale akuongoze, atakuzunguka vile ambavyo milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana Mungu wako atakuzunguka. Ataangalia aone shida hii itakuangusha akuzunguke. Ataangalia aone shida hii itakufinyilia sana na itakusabaratisha sana, akuzunguke. Na ndiyo ninakuombea asubuhi ya leo, uzidi kumtumainia Bwana, maana ukimtumainia huyo Bwana atakuzunguka na atakuongoza, atakuhifadhi na atakuweka mahali pema, mahali ambapo hautaondoshwa, mahali ambapo hautatingishika, mahali ambapo utakuwa na nguvu ya kuendelea. Mambo yatakapokuwa magumu, mambo yatakapokushinda, Mungu atakutia nguvu na Mungu atakusaidia.
Watu waovu au wabaya walikuwa wamejaribu kutawa Israeli. Watu wabaya wanaweza jaribu kukutawa, wanaweza jaribu kukuangusha, wanaweza jaribu kukukimbiza, wakukimbiza na kila nia, wakukimbiza na miti shamba, wakukimbiza na mapepo, lakini hautaondoshwa. Weka tumaini yako kwa Bwana, weka tumaini yako kwa Mungu aliye juu sana, na nina uhakika atakuongoza, nina uhakika atakusaidia, nina uhakika atakushika mkono. Hautaondosha, maana utaweka tumaini lako kwa Bwana. Ibilisi hatakuondosha, maana tumaini lako umeliweka kwa Bwana Mungu wako. Mtumaini Bwana, amini ya kwamba Mungu atakusaidia. Usilie, usifadhaike, amini ya kwamba Mungu atakusaidia. Amini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja katika maisha yako, katika vitu zako. Hapa Mungu anakubali kutoa msaada wake kwa watu wake, kwa wana wa Israeli. Nataka nikwambie, Mungu atakubali kutoa msaada wake kwako, atakubali kukutolea msaada. Na ni leo Bwana wetu Mungu wetu amekubali kutoa msaada, amekubali kukusaidia, amekubali kukushika mkono, amekubali kukuongoza. Kwa hivyo asubuhi ya leo, weka tumaini yako kwa Bwana, weka tumaini yako kwa Mungu, mtumaini yeye, atakutia nguvu na atakusaidia. Zaidi ya yote atakuzunguka vile ambavyo milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana atakuzunguka. Asubuhi ya leo, weka tumaini yako kwa Mungu na atakusaidia, atakuhifadhi na atakuzunguka, maana ni Mungu wetu. Mungu akubariki, Mungu akusaidie na akuongoze katika njia zako. Mungu alibariki neno lake. Amina. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umeleta kwetu asubuhi ya leo. Unatuambia ya kwamba tuweke tumaini letu kwako, na kama tutaweka tumaini letu kwako, mazito yakitupiga, ibilisi na mawimbi yakitaka kutuangusha, Mungu unatuahidi ya kwamba kutuzunguka vile ambavyo milima inavyozunguka Yerusalemu. Mungu, neno lako ni la ukweli kabisa. Ninakuomba ukalitimize kwetu asubuhi hii, ili tukapate mwanga wako, tukapate nguvu mpya za kuendelea kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya neno. Tubariki na ubariki mtazamaji, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana akubariki sana.
Mtumainie Bwana. Yaani neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo likaweza na kutuambia ya kwamba wanaomtumainia Bwana, wanaomtumainia Mwenyezi Mungu ni kama vile mlima wa Sayuni, mlima ambao hata upepo uje kiasi gani, huo mlima utabaki tu umesimama imara, hauwezi ukatikisika. Mtazamaji wangu, yani hata majaribu yaje namna gani, yaje yani kwako yakiwa na mpango, shetani akiwa na mpango wa kukuharibia kila kitu katika maisha yako, aje akiwa na mpango, akiwa ameona ya kwamba haya utaweza na kuishia hapo, hautaweza na kuamka tena, hautaweza na kuyashinda. Lakini simama imara, endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Yaani ubaya ni kwamba uweke matumaini yako kwa binadamu, la sivyo usiweke matumaini yako kwa binadamu, lakini weka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu na usimame imara, maana ukiwa unamtumainia, yani wewe ni kama mlima Sayuni, utaendelea na kusimama imara. Hata majaribu, changamoto zije za aina gani, ziwe na nguvu ya aina gani, watu wakae mahali waweze na kuwa na ajenda ni kwa sababu yako tu, waone ya kwamba hiki kikikupata hautaweza na kusimama tena, hautaweza na kuongea, yani na kusimama imara. Yani wawe tu wanasema ya kwamba huwa tunamuona Huyu anasema ya kwamba ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, huyu yuaenda kanisani, huyu huwa anaenda katika vikundi vya maombi, huyu huwa anajiona sana, huyu ni mwimbaji, huyu ni mwalimu wa Sunday school. Hapana, watakujaribu lakini hawatakuweza, maana umeweka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Zidi na kusimama imara. Weka matumaini yako tu kwa Mwenyezi Mungu. Majaribu yatakuwa yanakuja, yanakuacha kama umesimama imara. Maana wewe ni kama mlima wa Sayuni ambao hauwezi ukatikisika. Mungu na akubariki. Mtumishi wa Mungu, barikiwa sana. Ni kweli kabisa umeweza na kututia nguvu na kuendelea na kutuongezea matumaini wakati ambapo tunaishi katika huu ulimwengu. Ninakutakia wakati mwema, siku njema kwa ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika nyumba ya ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu na wabariki. Nawe popote pale utashinda ukiwa, tembea na Mwenyezi Mungu na akutangulie katika kila jambo. Shalom.